Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu sasa katika NTV Sasa, ikiwa ni siku ya Jumanne, siku ambayo tunaangazia masuala ya fedha, biashara mtazamaji. Na hii leo mtazamaji, tunaangazia masuala ya gharama ya maisha, kupanda kwa gharama ya maisha humu nchini na kote tu ulimwenguni. Mtazamaji, kumbuka kwamba ni siku ambayo tungependa sana mchango wako kuhusiana na hali ilivyo kuhusiana na kupanda kwa gharama ya maisha, na tumekuuliza, je, maisha yako yameathiriwa vipi na kupanda kwa gharama ya maisha? Je, maisha yako yameathiriwa vipi na kupanda kwa gharama ya maisha? Wasiliana nasi @nuru_Abdulaziz @NTV Kenya, #NTV Sasa, na nitakuwa naangazia maoni yako ninapokuwa naendelea na kipindi hiki. Mtazamaji, kumbuka kwamba nimekueleza kwamba mada yetu ya leo ni gharama ya maisha, na nitakuwa na wageni hapa ambao watakuwa wananisaidia kuchambua swala hili kwa kupitia swala wengi tu ambao wameathirika kutokana na swala hili. Lakini mtazamaji, kabla ya kuangalia mada hii, kumbuka kwamba huwa tunaangazia mambo yanayoendelea humu nchini. Tukianza moja kwa moja tunaangazia ufunguzi wa shule ambapo wanafunzi wanarejea shuleni kwa muhula wa pili, ambapo tunaona kwamba NTSA au maafisa wa NTSA wamezungumza na madereva kuhusu usalama barabarani, hasa wakati huu ambapo wanafunzi wanaelekea shuleni. Na pia tunaangazia LSK azungumza kuhusu kutekwa nyara kwa Rai. Kumbuka kwamba aliachiliwa siku moja baada ya kutekwa nyara, na LSK inazungumza na wanahabari kuhusiana na swala hili kuhusu Jaswant Rai. Tukisonga mbele, uhalalishaji wa kamati ya uwiano. Kumbuka kwamba ni kamati ambayo ina wanachama 10 wanaoshiriki mazungumzo ya uwiano. Kumbuka kwamba kwa sasa Seneti inajadili swala hili ili kuweza kuhalalisha kamati hiyo ili iweze kuendelea na majukumu yake ya kuangazia uwiano. Na mwisho kabisa tunaangazia masaibu ya Kawira Mwangaza ambaye ni gavana wa kaunti ya Meru, ambapo kuna mzozo kati yake na naibu wake Kasisi Mutuma, ambapo inadaiwa kwamba Mutuma anahisi kutengwa na gavana huyo, na kwa sasa baadhi ya madiwani wanamtaka Rais Ruto kuingilia kati. Ni baadhi tu ya mambo ambayo tunafuatilia hii leo katika taarifa zetu mwendo wa saa 7, saa 1 na saa 3 tutakuwa tunapata baadhi ya taarifa hizo na mengineyo tu kutoka humu nchini na kimataifa. Mtazamaji, tukirejelea katika mada ya leo, mtazamaji, tunaangazia swala la gharama ya maisha, na hapa katika studio nina wageni ambao watakuwa wananisaidia kuchambua swala hili. Nitarejelea tu swali la leo ambapo ninakuuliza, je, maisha yako yameathiriwa vipi na kupanda kwa gharama ya maisha? Je, maisha yako yameathiriwa vipi na kupanda kwa gharama ya maisha? Wasiliana nami @nuru_Abdulaziz @NTV Kenya, #NTV Sasa, mtazamaji, na nitakuwa naangazia maoni yako. Na moja kwa moja tu sasa nina wageni hapa ambapo Philemon Kirwa ambaye ni mwanauchumi, karibu sana katika studio. Nina Mushwenge Henry ambaye ni mweka hazina usalama wa bodaboda Nairobi, na nina Kennedy Omondi Juma ambaye ni mfanyabiashara ya mboga. Nikianza tu moja kwa moja labda na Kennedy, kama mfanyabiashara wa mboga, tunaona kwamba hali ya gharama ya maisha imepanda. Ulianza biashara yako lini, na labda ukilinganisha awali ulipoanza na kwa sasa hali inakupelekaje?
Nilianza mwaka uliopita. Na mwaka uliopita kulikuwa na tax. Na penye tax ilikuwa chini kidogo kutoka shambani, kupitisha mzigo kutoka shambani kwa boda.
Aha.
Yeah, lakini hii mwaka kuna venye ime increase. Yeah, na inakuwa challenge juu ukipandisha bei wanunuzi hawaelewi bei, sasa inabaki sisi ndio tunaumia.
Hebu tueleze labda hii biashara yako inahusisha nini? Unasafirisha kutoka shambani wapi, labda kutoka wapi, wakati gani?
Nauza limau ile kutoka Mombasani Mpeketoni, ama kuna wakati unatoka Mombasa ama Tanzania.
Aha.
Yeah. Kama saizi bei imepanda ya gari kwa sababu ya bei mafuta kupanda. Yeah. Na assessment imepanda ikifika Nairobi kutoka kwa City Council officer. Yeah.
Kwa hivyo hatua zipi unachukua tangu pale unapochukua bidhaa hiyo labda kutoka kule Mombasa umesema hadi kufika hapa nchini, hatua zipi unachukua katika safari hiyo hadi ifike huku?
Si tunawasiliana mwenye shamba, wakulima, na pia kuna middlemen brokers. Yeah. Sasa tuna organize, wanatuma kila siku, alafu kuna washukishaji ambao wanashukisha, wanatuletea sokoni. Yeah.
Labda tukiangaza sasa bei labda kutoka kule kwa mkulima. Kwa mkulima kuna mabadiliko ya bei labda?
Mkulima ndiye anaweza shukisha bei, lakini ataumia kwa sababu ndio ifike Nairobi itapanda kwa sababu nauli imeongezwa. Kwa sasa ilikuwa kama gunia moja ya kilo 50, nauli ilikuwa shilingi 500. Kwa hivyo kama uko na gunia Moja saizi ilipandishwa na shilingi 200, sasa nauli imekuwa 700. Sasa kama nina gunia kama tano, unaona hiyo mkulima amegharamika kwa shilingi 1,000, amechomeka. Na ukileta mzigo sokoni, ukiuzia wanunuzi, si rahisi wafike hiyo bei. Sasa inabaki sisi ndio tunaumia, unapata faida kidogo, lakini ya kila siku. Yeah.
Na inafika mahali labda unapata bidhaa hiyo pengine ni kidogo sana, haipatikani, na kuwaje?
Kama kwa sasa kuanzia hii wiki sasa ni kidogo, na itabidi ununue cash kutoka shambani. Bei kali, usiponunua inabaki wewe ndio unaumia.
Aha, naam, shukran sana. Naam, labda Henry, tukiangazia sekta ya bodaboda, kwa sababu naona unashughulikia sekta ya bodaboda, imeathirika vipi labda kwa kupanda kwa gharama ya maisha? Tunaona kwamba kuna mafuta ambayo tayari imepanda.
Asante sana. Nadhani mafuta ndio kila kitu, ndio inashikilia hii biashara yetu. Na si biashara peke yake, hata inashikilia chakula, inashikilia, yaani ni kama tunasema ndio uti wa mgongo wa kila kitu. Ukishaguza mafuta umeguza kila kitu. So kama sisi nikiongelea tu pande ya mafuta peke yake, mimi nikianza hii biashara mafuta tulikuwa tunanunua, gharama ilikuwa kama kwa lita moja ilikuwa kama miaka 14.
Umefanya kwa labda kwa miaka mingapi? Aha, aha.
So hii miaka 14 nimekuwa nikifanya hii kazi. Mwaka wa kwanza nikianza hiyo ilikuwa ni around 2009, na wakati huo tulikuwa tunanunua mafuta kwa gharama ya 90 85. So ikakuja ikapanda kidogo 100, ikakaa hapo 100. So katika hii serikali ya rais aliyepita, Rais Uhuru Kenyatta, ikaanza kupanda sasa kwa haraka kiasi, kwa kasi. So ikatoka 100 ikakuja 120, ikakuja 150. Sasa saizi tunaongelea kuhusu mambo na 200. So unaona gharama ya kufanya maisha tayari, ya kufanya biashara tayari ishakuwa mara mbili ile ya hapo awali. Haya, pikipiki zenyewe wakati mafuta inapanda pia pikipiki zinapanda. Wakati huo tulikuwa tunanunua pikipiki average ile tunatumia kwa kazi zetu za biashara, tulikuwa tunanunua na 83,000. So imepanda polepole, saizi iko 184. So unaona tayari hiyo pikipiki ishapitisha zaidi ya nusu, ni mara mbili, yani zaidi ya mara mbili. So biashara iko imekuwa ghali na hiyo ina affect kila kitu. Sasa ukienda dukani kwa sababu ya mafuta, ukienda sasa kama hata huyu rafiki yangu nimemwambia aje na limau, ile limau ameniletea ni kidogo sana, si kama ile nilikuwa naenda marikiti, tunasema marikiti tunapata mingi. So kwa sababu ya ile upandaji gharama wa mafuta imepandisha kila kitu generally.
Labda kwa wale wateja ambao wanatumia bodaboda kila siku, mnashughulika vipi na hao haswa pale mnapotaka labda kuzungumzia safari ya mbali au ya karibu kuhusiana na bodaboda?
Sasa imekuwa ni changamoto hata sasa hivi nikija hapa tumekorofishana na wengine ni kama hawakuwa wanaelewa nilikuwa nimewaambia nini. So tumeelewana bei lakini wakafikiria maybe ni otherwise. So tumekuja akaleta shida kidogo lakini tukatatua. So watu wetu wale maabiria wetu ambao tunabeba, tunajaribu kuwahimiza polepole. Tunawaambia unaona sasa gharama ya maisha imepanda, mafuta iko juu. So ile mafuta tulikuwa tunawabeba nayo ya 100 saa hizi ni 200. So ile safari tulikuwa tunaenda ya 100 because watu assumption ya abiria sana sana haswa hapa Nairobi town huwa wanasema kila mahali ni 100. So sasa hii tunajaribu at least kutoka 100 ikuje 150, 200. So wakati unabeba abiria leo atakuja kwa sababu jana alibebwa na hiyo 100, unamwambia utaongeza kitu kidogo, at least tuongeze, tukiongeza polepole ndio pia tuweze kuenda sambamba na gharama ya maisha, mafuta, so that pia sisi nasi wakati tunatoka pale tukienda kutumia juu hizo pesa tunapewa pia sisi ni sio za kuweka, za kuenda kutumia. So wakati pia tunaenda kutumia, ukikuja kwa kile kitu unanunua, at least ile pesa umepata iende sambamba na kile kitu unaenda kununua. Kwa sababu sasa nikiwa naendelea kulipisha 100, wakati nilikuwa nalipisha 100, price ya kitu kama unga for example ilikuwa inatoka hiyo 100 ama 80. Mafuta tuseme maziwa ilikuwa inatoka kitu kama 30. Sasa hii unapata unga ni hiyo 200.
So nikikulipisha 100, unaona nikienda na hiyo 100 siwezi nunua unga.
Yeah, itakuumiza wewe.
Najua ndani ya hiyo 100 nimekulipisha bado ndio kuna hayo mafuta yenyewe hapo ndani na bado ndio mimi napata mshahara wangu. So tunajaribu tu kuwahimiza, wengi wanaelewa, wachache pia hawataki kuelewa, lakini maisha imekuwa si rahisi kwa kila Mkenya. So wengine wanafanya ile method tunaita avoiding method. Una avoid, unasema acha nije mapema niweze kutembea tu mpaka hapa NTV si mbali.
Kweli.
So hivyo pia tumepoteza wateja.
Wateja.
So na pia pesa zile inaingia kwa mfuko zimekuwa chache.
Naam, shukran sana. Naam, Kirwa, tukiangazia hali hili kama mwanauchumi labda tukiangalia tu kwa jumla hali iko vipi hapa nchini?
Asante sana Nur, kwa sababu kwa muda wa miaka 2 kwa sasa, miaka 3, hii shida ya uchumi yeyote ile si mambo ya tunaamka kesho na tunasema imedhorora. Kumekuweko na mambo ambayo yamechangia. Na kwa mtazamo wangu ni juhudi ambayo serikali yoyote ile inajikimu ili kuhakikisha kwamba inajikimu ili wananchi wake wasiingie katika kwa hii mambo ya uchumi kudhorora. Nikiona kwa muda mrefu sio nchi yetu ya Kenya peke yake ambayo iko na shida ya ambayo tunapitia kwa sasa. Ukienda nchi zingine zile, ukienda kama nchi ya Britain, UK, wanasema pia nao wako na shida ya kiuchumi. Kwa sababu unajua tumetoka kwa miaka 2 3 zilizopita tumetoka kwa mambo ya COVID. Mwaka ingine pia tumekuwa na shida ya vita katika nchi ambayo imekuwa ikikuza maneno ya mafuta na pia nchi yetu sisi haswa tumetoka kwa uchaguzi juzi hivi majuzi. So ukikutanisha mambo yote inaleta shida kwa sababu pesa mingi imetoka kwa nchi kwenda nje. Na sisi wenyewe hatujachukua ile muda wa kuhakikisha kwamba tunakuza zaidi mambo ambayo pesa bidhaa ambayo inaleta ile inaitwa foreign exchange katika nchi ili kustabilize. Ukisikia kama vile waziri wa kawi aliongea siku ya jana, itakueleza kwamba wako pia na ile mpangilio, serikali pia iko na ile mpangilio ya kuhakikisha kwamba inatusaidia kuhakikisha kwamba wanajaribu kudhibiti ile hii uchumi yetu ya Kenya ili wananchi wasiumie zaidi. Naam.
Na labda tukiangazia kuna mengi ambayo labda yanajitokeza, tunaangazia kwanza swala la ajira labda kwa vijana. Swala hili pia limechangia sana sekta hiyo, labda unaweza kuguzia swala hilo?
Jambo la ajira ni jambo ambalo ni muhimu sana katika nchi yoyote ile. Kwa sababu Kenya kwa sasa ajira imekuwa nadri kwa sababu ile ukuzaji wa mambo ambayo inaleta hiyo ajira ndio hatujakuwa nayo. So lazima serikali iweke ile mikakati, na ndio unaona serikali imesema wacha tuongeze tax hii ya kama ya nyumba ili tutoze wale watu ambao wanashika mshahara, tushike hiyo kutoza hiyo pesa ambayo ni 1.5% tuwekeze katika mambo ya kujenga nyumba. Kujenga nyumba itahitaji watu wengi na hao watu ndio watapata hizo pesa. Tutapata wale watu wenye wataajiriwa kwa kujenga nyumba ni hao vijana kwa wingi. Wakipata pesa kidogo kwa siku moja, siku mbili, mwezi tatu, miezi 4 katika kila eneo, watapata ile pesa itapata kuenea katika uchumi na kila mtu at least atakuwa na fedha. So hiyo ni mikakati moja ambayo nimeona serikali imejikaza kwa kuweka mambo ya housing. Na kwa muda usiokuwa mrefu, kwa sababu si financial year sasa ndio imeanza. So wakati financial year imeanza, wakati wamekusanya hizo pesa, wakiweka hizi pesa kwa ile housing, mambo ya kujenga manyumba, utaona jinsi mambo ya employment, mambo ya ajira itakuja. Namba mbili ni mambo ya ukulima. Nchi yetu kwa muda mrefu haijakuwa ikiwekeza katika ukulima, lakini kwa sasa ukiona serikali ya sasa iko na hiyo Imekuza sana katika mambo ya ukulima wa mahindi, ukulima wa pamba, ukulima wa kahawa, ukulima wa chai.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hizo mambo yote hiyo inaelekea katika kukuza ajira.
Mhm.
La tatu ni mambo ya kuexport labor, kupeleka watu vijana kutoka nchi hii ya Kenya kupeleka hao ughaibuni, ili waende wafanye kazi ughaibuni, walete pesa nyumbani, kwa sababu mtu akifanya kazi nchi za nje
Mhm. Pesa. Mhm. Mhm.
anawekeza hapa nchini, na hiyo inaleta kukua kwa uchumi.
Mhm. Mhm.
So jambo la uchumi si jambo la siku moja na si jambo la mtu mmoja kama Henry ama ndugu hapa na ama wewe mwenyewe.
Mhm. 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 Mhm.
Ni jambo ambalo kila mtu inatakana ajiweke katika ile kukuza kitu fulani. Kama yeye kama anauza mboga, hakikisha kwamba anakuwa consistent kwa kuuza mboga na kujikaza.
Mhm. Mhm.
Siku moja kwa muda mfupi mambo yatakuwa sawa.
Mhm. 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 Naam, Kennedy, tukiangazia swala hili labda la ajira, tunaona kwamba wewe umejiingiza pale, umesema acha nijaribu nitafute kitu ambacho kitanipa chakula ya kila siku labda. Kuna vijana wengi ambao wanajiingiza hapo na haswa tukiangazia swala hili la gharama ya maisha.
Ndio, vijana wengi wanajiingiza hapo, lakini sisi vijana kusema tu ukweli, vijana wengi hawapendi kazi ya biashara ya kuwekelea, yaani investment.
Mhm. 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 Aha. Mhm.
Ya, wanapenda ile ajira, unaenda unapewa, unarudi,
Mhm. Ya kila mwezi upate pesa zako uondoke ama ya kila siku.
ama kila siku.
Mhm.
Sasa inabaki vijana, kazi kama hii, kijana kama mwenzangu ni wachache sana wanaweza fanya.
Mhm. Mhm.
Ukimpea hii kazi aekelee leo, kesho utaona amekula faida mzima ama pesa ya kazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa inabaki hapa ni wazazi wengi, yani matured people ndo wako hapo.
Mhm, mhm, mhm.
Yeah.
Na labda wewe kama kijana ambaye umejihusisha sana na biashara kama hii, labda kwa vijana wengine labda ambao umezungumza nao unawaeleza nini? Kwa sababu ni kitu ambacho kinawezekana, unaweza ukafanya na kitakusaidia.
Mimi naweza waeleza wajitume kila siku na wakuwe focused, wanaweza achieve kenye wanataka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kenye tu vijana wanafanya wanaogopa kazi.
Mhm.
Mi nimeishi mtaa ya Kayole, naelewa vijana vizuri sana.
Mhm.
Yeah. Hawataki ile ya business, wanataka ile unaekelewa, unalipwa mshahara. Yeah.
Mhm, mhm. Hataki ile ya kujisukuma sana, yani kuhangaika.
So vijana hapa nje,
Mhm.
ndio kuna ukosefu wa ajira, lakini siwezi tetea vijana wote.
Mhm. Mhm.
Nimeleta vijana wengi kutoka Kayole nifanye nao kazi. Out of them nimebaki na mmoja, out of around 11 of them.
Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo wanakufa moyo katikati wakifanya kazi.
Wanakufa moyo.
Aha. Naam, labda upande wako ni sawa hivyo ama wao wanapenda kazi ya bodaboda?
Mimi kama kijana kwanza wacha nichukulie mimi mwenyewe na nikijaribu pia kusisitiza ama kumkosoa ndugu yangu kidogo.
Mhm. Mhm.
Mimi hapa katika Nairobi County nimejaribu biashara mingi sana, sio biashara ya bodaboda peke yake, lakini unapata serikali ndio huwa zinatusumbua zaidi.
Mhm. Ehe.
Serikali huwa inasumbua vijana zaidi.
Mhm.
Unaweka biashara yako, so for instance kama saizi ukitembea hii Nairobi town utapata kuna zile mushrooming business hizi za kupiga viatu rangi.
Ehe.
Hizo biashara ziko na pesa.
Mhm.
Utapata kuna biashara kama ya choo, utapata kuna biashara kama ile huyu anafanya, utapata kuna biashara mingi hizi za kuuza nguo nini.
Ehe.
Lakini wakati ukitaka kujua gharama ya hiyo biashara, jiingize ndani kwanza. Mimi mwenyewe nimejaribu nikaweka viti hapa, karibu viti vitatu hapa karibu na hapa kwenu pale, lakini sasa kuna mabwenyenye na ni hao wanasiasa ambao wanatuambia vijana wafanye nini, wajiingize katika hizi ajira za
Mhm. Mhm. Ehe, kujipa kazi wenyewe. Mhm.
kujipa kazi wenyewe.
Mhm.
Lakini acha nikwambie ukweli, ukitembea hizi vitu unaona zimemashrumu hapa ndani, utapata hii sijui ni ya fulani, majina kubwa kubwa.
Mhm.
So wakati wewe utapewa hapa leo, kesho asubuhi ukikuja county government imekatakata hiyo kitu imeenda nayo, lakini kesho kutwa unapata nyingine ya mwingine iko pa.
Mhm. Mhm.
Ukijaribu kupeleleza unapata hii ni ya fulani.
Aha. Mhm.
Hawa hawa tu tumepea kazi tukapigia kura, hawa hawa ndio na hizi choo nyinyi wenyewe mnajua vile zinaenda.
Mhm. Mhm.
Siasa ya choo ni mingi sana.
Mhm.
So hata mimi nikija hapa nimetumwa na vijana,
Mhm.
mambo ya ajira kwa vijana. Sisi hawa waheshimiwa wetu wale tunachagua, hizi serikali zetu tunaweka pale, na hizi pesa zote tunaongezewa, kama vile Kirwa amesema mambo ya tax. Ndio, tax si mbaya kwa sababu tunafaa tutoe tax tujitegemee, lakini ukitax mtu zaidi Pia unaona kama saa hiyo tax imewekwa, kama tungekuwa na hizo pesa si mbaya, lakini sasa hizi pesa mingi zinaenda kwa serikali, na saa hizi tunasema, tunalia tukisema, "Oh, hatuna pesa," lakini ukiwaangalia wenyewe vile wanavyotembea na magari makubwa makubwa mengi wamejiongezea.
Mm. Mhm. Inakuwa mbaya zaidi.
Hatuwezi kusema ati hatuna pesa. Kenya iko na pesa mingi sana, lakini hawa wanataka kuchukua hizi pesa kidogo zile si, tunatoa mwananchi wa kawaida akilia akisema mafuta nini na nini, lakini wao wanataka watumie V8. Unapata mtu mheshimiwa mmoja anaenda na V8 kama tano. Sasa unajiuliza, surely ni ya nini? Kwa nini usienda na V8 moja na Probox mbili? Kwa sababu hizi zingine tu ni chase cars. So at least wajaribu kuminimize expenditure.
Matumizi.
Ile expenditure wanatumia ndio mingi. That is why tunalipa a lot of tax and we don't see it. Ukiangalia vile Kenya tunavyotoa tax na ile returns kwa mwananchi, because tunatoa tax ndio tupate returns. Ukiangalia sahii maneno kama sasa, mimi ni ule mtu nimetoka kwa familia maskini, tunajaribu kukuza wale wenzetu wadogo wakuje juu. Tumejaribu mambo ya masomo na masomo ni very expensive. Sasa kama sahii ukiangalia hii serikali inakwambia inaenda kutoa HELB. So ukishatoa HELB, na kama juzi nilikuwa naangalia mwingine anasema kuingia sasa kama Kenyatta University hapo awali, mtu akienda kusomea medicine kukiwa na hiyo HELB alikuwa analipa tu elfu kama 16. Kwa ukijaribu kuangalia gharama ya mwaka mzima ama semester moja, unapata si gharama kubwa sana, kwa sababu serikali ilikuwa na kadiri.
Inasaidia.
Lakini saizi unapata mwanafunzi ameitwa kufanya hiyo hiyo course, anaambiwa aende na shilingi 300,000 mara moja bila kulipa nusu, na hakuna kitu serikali inasaidia. So serikali inafaa iangalie wakati tunatoa tax, wakati mnatufinya sana, mnaangalia pia pande yetu, si tunafaa tupate returns. Hizi pesa hatutoi ndio watu wengine wawili watatu waishi maisha mazuri. Tunataka sisi wote kuishi maisha mazuri so that we to balance. Hata kesho wewe naye pia unaweza toka hapa uende utembee Mukuru kwa Njenga bila bodyguard. Juu these guys wanajipea mabodyguard wengi kwa sababu wanajua maskini ni wengi. Na unajua mahali kuna maskini wengi utaibiwa.
Utaibiwa.
So vijana wengi wame lose hope katika hii mambo ya ajira, ya kujiajiri wenyewe, kwa sababu kila siku tunaambiwa nyinyi ni viongozi wa kesho. Na ile biashara hata iko ile ndogo ndogo, sisi wenyewe tunafanya nini? Tunakanyagiwa. So wale wajamaa wetu wakiingia pale juu, watupee conducive environment ya kufanya kazi. Sisi watu wachie huku chini pia hii biashara ndogo ndogo tucheze nayo, wasikuwe tena wako juu wanataka mpaka biashara ya smoking zone.
Bado mnahisi mnafinywa.
Wao tu wakiingia pale tunafinywa. Hizi tenda ndogo ndogo kama kwa county maybe kusupply stationaries, vitu kama hizo waachie vijana. Lakini sasa unapata watu wenyewe ndio wanachukua zile nini. Sasa inapatikana hata wamechukua zile, bado corruption iko juu. Ile pesa tumetoa tax ndio bado wanakuja kuiba na wanalipwa zaidi. So kama tunaweza kupata ile balance, at least watu wasiibe zaidi na pia wahudumie mwananchi, I think mimi hata hiyo gharama ya maisha itarudi chini.
Kweli kabisa. Mtazamaji, tutaenda mapumzikoni. Tukirejea mtazamaji, tutakuwa tunaangazia tu swala hili la gharama ya maisha. Tumezungumzia mengi na tumekuuliza swali, je, maisha yako yameathiriwa vipi na kupanda kwa gharama ya maisha? Je, maisha yako yameathiriwa vipi na kupanda kwa gharama ya maisha? Wasiliana nami @Nuru_Abdulaziz @NTV Kenya, #NTV Sasa. Mtazamaji, nitakuwa naangazia maoni yako. Tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Benefits of ordering with Glovo. Glovo allows you to order anything you want at the comfort and convenience of your home. Craving fried chicken or pilau or pizza? Easy and simple. Order on Glovo today. Glovo, order anything, we deliver in minutes. With Glovo you order anything unataka and when you get it una celebrate because kukuchoma imefika na wakati keki inafika ndio sherehe inaanza. Order Glovo, will deliver in minutes.
It's the Premier League, all on DSTV. All the goals, clashes and moments. All of Rashford, Salah and Saka. All in the language of your choice. All in HD. Available on all these bouquets to choose from on all these devices. Dial *423# or download my DSTV app to get a DSTV HD decoder with 1 month of family for just 2,999 Kenya shillings. It's the Premier League on DSTV.
If you're hungry for chapos, make it Ajab. Easy. Kamatis and samosas prepared just easy. No stress, no mess when you're kneading. Easy. Ajab is so soft, rolls out so easy. So quick to prepare, Ajab is so easy. Soft to the taste and touch, it's easy.
Enjoy cooking your favorite meals with Ajab and freestyle your way to deliciousness. It's easy to knead, easy to roll, and quick to prepare. Ajab Home Baking Flour, the flour that does more.
I told you, I'm calling it a night.
Come on.
Komarovsky, you understand, don't you?
It seems like that's all I do around here. But you know that's not what I'm paid to do, right?
Give us a break, will you? Go on, tell us.
He said he was shot in the head. It looked like the shot was at short range. The fatal wound had landed in the abdomen and hit his stomach. Someone had stitched him up, though. He was operated on. You won't hurt Nastya, her brother, or Vasil.
Or what?
Or it means we'll be on different sides forever. Do you want that? Don't you get it?
Listen. They found Sychov's body. Do you understand what that means for us? That means we're on the verge of falling.
So I will handle it myself.
На твоей стороне.
Own your dream home for as low as 1.98 million Kenya shillings in Vipingo, Kilifi. SMS Vipingo to 22365 or call us today on 0740 400 215. Terms and conditions apply.
Naam, shukrani sana kwa kuendelea kutazama NTV Sasa, ikiwa ni siku ya Jumanne, tunaangazia hii leo mada yetu kuu, gharama ya maisha humu nchini, mtazamaji, na tumezungumzia tu mengi. Tulikuwa tumekuuliza swali, kuna wale ambao tayari wameshachangamkia hapa. Duke General anasema no buying clothes, anasema anaangazia kununua chakula sasa. Felix Buffon anasema sasa anaangazia chakula cha asubuhi, yani kiamsha kinywa, na anakula mwisho chakula cha jioni peke yake, mchana atajipanga. Paul Rugut anasema ni kama tu vile stima ilipotea, hakuna backup, yani ni kujisukuma hivyo hivyo. Na mtazamaji, endelea kuwasiliana nasi, tumekuuliza swali, je, maisha yako yameathiriwa vipi na kupanda kwa gharama ya maisha? Naam, tukiendelea tuna mazungumzo Kirwa, tunaona kwamba Kennedy si Kennedy but Henry amezungumzia swala la ufisadi na pia tunaona amechangia swala la ushuru ambapo anasema Wakenya wanatozwa sana ushuru. Tukianza kwanza na swala hili la ushuru, labda huenda ikawa inawaathiri zaidi Wakenya haswa kwa gharama ya maisha kwa
Ushuru hapa Kenya, ukiona hapo penye tumefika, mambo ya ushuru, wale wadadizi ambao wako katika serikali na serikali yenyewe haiwezi taka kuumiza raia wake. Ushuru ambayo tunatozwa hapa nchini Kenya iko katika ile kiwango ambayo inaruhusiwa hata duniani, kwa sababu kuna nchi zingine kama Marekani, kuna nchi zingine hapa Afrika kama Nigeria, kama South Africa, wanatoza ushuru zaidi ya sisi jinsi tunatoza. Sisi bado tuko kwa ile scale ambayo inaruhusiwa kutoza watu ushuru. Lakini jambo ambalo inatakana Wakenya wajue ni kwamba, na sisi wote inatakana tujue ni kwamba jambo kuu ni kwamba wakati gharama ya maisha iko juu, quality naye ya maisha iko juu. Ukienda nchi yoyote ambayo gharama ya maisha iko chini, quality ya maisha ya hiyo nchi iko chini. Kama ukienda Zimbabwe, hauwezi fananisha nchi ya Zimbabwe na hapa Kenya. Ukiona shilingi yetu ya Kenya na shilingi ya Tanzania, shilingi yetu ya hapa Kenya iko na dhamani zaidi kushinda shilingi ya Tanzania.
Kuna yule utamwambia quality ya maisha atakwambia kivipi? Kwa sababu yeye haoni.
Quality ya maisha tunamaanisha level of education, Health. Huwezi ona watu hapa Kenya wakitoka hapa Kenya wanasema wanaenda kutafuta matibabu Tanzania. Huwezi ona watu wakitoka hapa Kenya wakisema wanaenda kutafuta matibabu Uganda. Mtu akitoka hapa Kenya kama shida imekuwa kubwa ya matibabu hapa Kenya, anaenda wapi? Anaenda India.
Anaenda India.
Anaenda India ama Urusi ama London. Kwa nini? Kwa sababu hapa Kenya, Afrika, hapa Afrika hata huwezi, labda tukitoka hapa Kenya mtu anaenda kutafuta matibabu South Africa. Kwa sababu South Africa wako quality yao ya maisha iko juu kidogo kushinda yetu. Ni nini inafanya quality ya maisha yetu inakuwa juu? Ni kwa sababu ya hii gharama ya maisha. Ukiona gharama yetu ya maisha, ukiona wawekezaji wanakuja Kenya. Kwa nini? Nchi yetu ya Kenya ni tajiri Afrika. Na nchi yetu ya Kenya iko na potential ya kukua kiuchumi. Hiyo ni jambo la kwanza. Nataka kukubaliana na Henry kwa maneno ya ufisadi. Ufisadi ni jambo ambalo ni donda sugu hapa nchini kwetu. Lakini mambo ya ufisadi inaanza na mimi na huyu Henry na Kennedy. Kwa sababu kwa muda fulani, kwa njia moja ama nyingine, Henry atapeana ile hongo ya pikipiki yake imeshikwa, yeye hataki kukatia insurance pikipiki yake, hataki kwenda shule kutafuta license, hataki kufanya jinsi serikali inataka. Hiyo ndio unaona inaleta mashida mingi. So kupigana na ufisadi ni mimi na wewe. Kama vile yeye anasema hapa kwa sasa ya kwamba kuna watu wanapitia gari 4, gari 5. Mimi nakubaliana na yeye. Mimi nakubaliana na yeye kwa hiyo jambo, kwa sababu ni makosa sana kubwa kusema ya kwamba sisi tunaumia ili watu wengine wapitie gari 4, 5. Naunga serikali 100 kwa 100. Lakini kwa jambo ambalo Henry amesema, hiyo ni jambo ambalo rais pia amesisitiza. Na nimesikia akisema jana, ni mambo tatu. Upewe uende mbinguni, ya jambo la kwanza ni uende jela, ya pili uhame Kenya, ya tatu uende mbinguni. So mimi nakubaliana na yeye kwa hiyo maana ya ufisadi. Tukidili na ufisadi kwa hii nchi yetu ya Kenya, nchi yetu itaenda mbele.
Tumezungumzia ufisadi miaka nenda miaka rudi. Tatizo liko wapi? Serikali zimeingia zikiondoka.
Ndio nimesema hivi. Si serikali ndio shida. Serikali ni raia wake wenyewe.
Lakini raia ukizungumzia atakwambia na yeye pia maisha yake pia analazimika kufanya hivyo.
Sasa ni hulka, ni culture sasa. Ni culture yako wewe, ya sisi wenyewe. Ni sisi tukubaliana ya kwamba tuishi na hii ugonjwa ama tuiondoe ama tutibu kwa njia ile sisi wenyewe tunajua. Lakini jambo kubwa ambalo tuko nalo, shida kubwa ambalo tuko nayo, hata huyu Henry atakwambia shida ambayo tuko nayo wakati tunachagua wa viongozi wenye wanaenda kutumia magari 4 5. Au wakienda kuchagua kiongozi lazima watu wapangishwe laini. Hata ukimuuliza ako na members yake, yeye ni treasurer ya ile Boda Boda Safety Association of Kenya. Atakueleza kwamba kama hakuna kunawa, hatuwezi kupea kura. Hawezi wewe enda ongea maneno yako hapo, ukimaliza raia wataka kusikia mambo ya ati sijui sera. Wanataka kujua baada ya wewe kutuongelesha, so tunakaa aje? Sasa wanasema sasa panganeni 10 10 ama ngapi, ama mpange laini mpewe hiyo 100 100. Hapo ndio shida ya Kenya inaanzia. Yeah. Tunachagua viongozi kwa njia ya corruption. Tunachagua viongozi ambao labda wanaiba, alafu wakuja wafanye nini? Waongeze raia. Lakini hawezi chagua mtu ambayo umeenda tu kuwaongelesha na ukaenda. Ni ngumu sana.
Na Kennedy, labda ukiangazia swala hili la ufisadi, huenda labda likakuathiri wewe kama muuzaji, mfanyabiashara wa mboga.
Naam. Mimi nimeathirika pakubwa, especially hapa town center. Yeah. Unaweza pata mzigo kutoka Mombasani, inafanywa assessment kwanza, gari inafanywa assessment, na assessment inafanywa, payment inafanyika through the phone, unaona? Sasa hao makanjo wanaitwa city council officers. Instead of that, juu assessment utapeana pesa a certain amount of money. Sasa ukikuja bila assessment watakwambia leo message itumiki, ati system iko na shida. Sasa ndio ufike Simba Coach au main stage Simba Coach from Mombasa, kuna pesa utapeana. Uende usimamishe gari mahali pengine, kuna pesa bado. Ndio ufike sokoni tena, kuna pesa unapeana tena, mzigo ingie sokoni ndani ndio uuze, lazima upeane. So ukipiga hesabu utapata almost 1,000 or 1500 Imeenda loss compared to that assessment ungelipa through City Hall, through the phone, unaona? Yeah, sasa hapo ndio tunaathirika pakubwa.
Naam, shukran sana. Naam, karibu sana Jen Kang'ethe ambaye ni mkurugenzi mkuu Best Mitumba Bales Gikomba. Tumezungumzia tu mengi kuhusiana na gharama ya maisha. Labda tukiangalia sekta hiyo ya mitumba, umefanya kwa muda gani, ulianza lini, inakuwaje changamoto zake, na hasa ukilinganisha wakati huu ambapo ulianza na kwa sasa ambapo gharama ya maisha imepanda, imekuwaje?
Kwanza ningetaka kushukuru nyinyi wote kwa kunikaribisha hapa. Asanteni sana. Maybe I can use both languages. I can use Kiswahili.
Jaribu kidogo Kiswahili.
Biashara nimefanya kwa muda wa miaka 7 sasa Gikomba, na hatuwezi sema imekuwa mbaya ama imekuwa nzuri, hata kama tuna zile tatizo zenye zinatokea mara kwa mara kwa biashara. Kwanza kitu moja ningesema ni maybe ningetaka kuunga mkono. Kuna kitu amesema ya maana sana about corruption. Corruption, mimi kama mzazi ningetaka kusisitiza hivi, it starts from mtoto akizaliwa. It's not something utapata uadapt. Ni kitu yenye umelelewa aje. So sisi kama Wakenya kusema si swala ambalo ni serikali tu inafaa kuingilia. Pia sisi binafsi kama Wakenya tunafaa kuanza from watoto wetu wakikua, unampeleka shule, unamfunza aje, kwa sababu kama mtu akikua ndio na akipata kwako kuko corrupt, hata akienda akikuwa serikalini bado hiyo ndio culture yenye ataendeleza. Maybe unaweza rudia swali lingine la?
Nilikuwa nimekuuliza kuhusiana na biashara hii, labda sekta hii yako ambayo umeshughulikia sana, umesema kwa miaka 7 sasa ya mtumba, labda ulipoanza na kwa sasa tumeona kwamba hatua baada ya hatua gharama ya maisha imepanda, imekuwaje biashara hiyo tangu ukianza?
Tumekuwa affected sana kwa sababu we know, tunajua the factors that affect the high cost of living. Kuna vitu kama inflation, kuna vitu natural causes kama drought. Tena tulikuwa na COVID. Like sisi watu wa mtumba tuliaffectiwa sana na COVID. Because you remember after COVID kuna muda tulifungiwa mtumba isikuje Kenya. Na mtumba, nikielezea mtumba ni biashara ambayo inalisha Wakenya wengi sana. Na ni biashara ya wale small scale business people. One thing wenye tulipofungiwa biashara, wengine wetu tulikuwa na maloans, tukakuwa tumewekwa mpaka CRB. So you see this, sisi kutokana na vile biashara ilikuwa kitambo na saizi ni tofauti sana, because hatuna hata operating capital. Hatuwezi omba kwa mabenki, hatuwezi biashara, wengine ilibidi tufunge kabisa after COVID na turudi nyumbani. So hii yani kama sisi wenye tuko kwa sekta yenye iko na watu wengi wenye biashara, kusema ukweli economy ilikuwa imeaffectiwa sana. So nikiongelea kuhusu kitambo na saizi, it is totally different. Yeah.
Naona kwa sasa lakini naona vijana wengi wamejiingiza katika biashara hiyo, hasa ukitembea hapa jijini, labda jioni jioni hivi utaona wengi wanajitokeza sana kuuza kule nje tu wanauza nguo aina tofauti tofauti, mitumba yani. Kwa vijana wanajihusisha vipi?
Kwanza mtumba ni biashara ambayo unaweza anza na pesa kidogo. So unaona ni biashara ya mwananchi mdogo, ule mkulima mdogo pale chini. Kwa sababu tuseme kama sasa ile kazi mimi nafanya, unaweza anza na mzigo moja ambayo ni bale, na ama unaweza enda sokoni uchukue pieces kidogo kidogo. So kwa sababu ukiona sasa Wakenya wengi wakiingilia biashara ya mtumba ni kwa sababu maisha imekuwa ngumu na hii ndio biashara yenye wanaweza afford for now. Yeah.
Naam, anazungumza na Henry, bodaboda, tukiangazia swala hilo, amesema kwamba swala hili la ufisadi limeathiri sana, lakini kuna yule kijana ambaye anataka kuanza hii biashara na unaona kwamba anashindwa kubei labda ya pikipiki kama ulivyosema imepanda kwa sasa. Kuna hatua zipi ambao vijana kama hao wanafaa kuchukua wakati huu, kwa sababu naona wengi pia wanajiingiza katika biashara hiyo?
Sisi tunajaribu na tuna support vijana wenzetu kuingia katika hii sekta, sababu wakati tulikuwa tunaanza hii sekta hapa mjini, tulikuwa tuna kituo chetu kilikuwa tu pale, tulikuwa mwanzo tunafanyia pale Muthurwa, tukasonga pale OTC, na tulikuwa bodaboda kama si zaidi ya 200, Lakini sasa hizi ukienda maeneo yote mpaka hapa kwenu utapata bodaboda ziko kila mahali. Kuna mwaka wa ilikuwa mwaka wa kuanzia hiyo 2007 wakati bodaboda zimeanza mpaka kuja mpaka 2015, tumekuwa na changamoto sana. Na hapo ndo nakuja nasema hivi, sisi Wakenya wenyewe tuko na pesa na Wakenya wanalia, wanasema hawana pesa. Sasa hizi hata ukileta for example tu ukileta tuseme kama waziri wa uchukuzi hapa sasa hivi mwanze kuongea, atakwambia maisha ni ngumu bwana, hata mimi sina kitu. Kila mtu analia, yani hakuna mtu anasema ana kitu. Kitu ya kwanza Wakenya wataki kutosheka. Ukiwa nayo kidogo bado unataka kusema hauna, na ule mwenye hana pia hana.
Hauna.
So serikali yenyewe kuanzia hiyo 2007 mpaka 2016 na mabenki na nini, tuko na pesa. Yani nilikuwa najaribu kumaanisha Kenya ina pesa, mabenki zipo, kuna watu wana pesa, serikali ina pesa, lakini haitaki kusaidia hii biashara ya bodaboda ambayo kwa sasa imeajiri zaidi ya milioni 2.5. Haitaki kutusupport vipi? Ukiangalia banks mwanzo walikuwa wanakataa kutusupport. Kwenda kwa bank upate pesa ni kama vile rais alisema kwenda mbinguni, sijui mtu anatumia njia gani, si rahisi. Sasa kutokea 2007 mpaka 2016 tulikuwa na hiyo changamoto, vijana kuingia, ilikuwa lazima nikutafute wewe uninunulie pikipiki, basi nianze kuendesha, nikupatia 400 yako 500, lakini hiyo pikipiki ni yako, si yangu. Lakini kutokea hapo kuna wale private investors waliingia. Kuna watu wanajiita Watu Credit, watu wengine wanajiita Mogo Credit, kuna wengine wanajiita Platinum. Hawa ni mashirika madogo madogo ya kupeana hela. Wale ndio walikuja wakatuamini, lakini Kenya yetu wenyewe haituamini. Unajua huyu mtu anaitwa Watu Credit ni mtu ametoka Ufaransa, amekuja anakupea tu kijana kama huyu, anamshika mkono, bora mimi niende niseme huyu kijana namjua, ni wa pale Marikiti na mimi ndio chairman wake. Nasema chairman, kukiwa na issue pikipiki tumeweka tracker, tutakuwa tunakufuatilia wewe. Kijana asipolipa tutakuwa tunakufuatilia wewe, juu wewe ndio unajua anatoka wapi, ana operate vipi. So nikimchukua nikimpeleka kwa Watu Credit, anapewa pikipiki within 2 hours, ambayo benki yetu kama Equity na hizo zingine hawezi kupatia. So unapata hata hela zetu mingi, wakati tunalia tukisema hatuna pesa, hela zetu mingi zinaenda Ufaransa, zingine zinaenda kwa mifuko ya watu, sijui ni wapi, lakini sisi wenyewe tumekalia pesa. So kwa sasa kijana akitaka pikipiki tunampeleka tu Watu Credit, tunampeleka hiyo Mogo Credit na wale wengine, na anafadhiliwa haraka haraka, anapata kazi within like 2 hours atakuwa amepewa pikipiki 200,000. Alafu nikitaka kuongezea kidogo pande ya ufisadi. Hii ufisadi yetu, despite the fact that tunasema tunachunga, mrembo hapa amesema tuna ile maadili, alikuwa anajaribu kumaanisha maadili, vile mtu alivyolelewa.
Jinsi anavyolelewa mtu.
Lakini sasa hata ukimlea mtoto vizuri unamlea, lakini anakuja kuingia into a corrupt world, into a corrupt country. So ukijaribu kuangalia, mi nataka tu kusisitiza pande ya legislation. Hakuna sheria za kufunga mtu ambaye ameiba. Sisi tunajaribu kukaa hapa tukisema oh, tunagrow watoto wetu vibaya na nini na nini, lakini ukijaribu kuangalia kuna kundi ya wanasiasa ama kuna kundi ya matapeli wamekaa mahali wako kwa kakundi fulani, unaona ni kama wana fight corruption lakini they don't fight. Kwa nini nchi yetu kama Kenya hatujawahi ona any conviction ya the past kama presidents? Saa hizi tunapoongea tunaona Trump akipitia arrest. Kwa nini sisi hapa Kenya tunaongea tu? Kama Uhuru alikuwa ameiba, kwa nini si ametoka kwa kiti? Kwa nini asiletwe apitie ile nini ya kisheria, tuone kweli Uhuru hakuiba ama aliiba na ndio huyo ameenda jela.
Naam.
So tukiwa na ile mikakati mizuri ya kufight, because wakati tuta convict mtu mmoja kama president aliyepita ama mtu mmoja mkubwa, hii vitu tunaambiwa watu wameenda EACC, sijui gavana ameshikwa na bibi yake, hizo ni jokes. Washike mtu waweke ndani tuone yuko Kamiti. Hata sisi wenyewe huku chini tutaanza kubadilika, lakini kama mnaiba muishi maisha mazuri, kwa nini mimi nisiibe?
Naam, shukran sana. Na Mkirwa, tunaangazia suala hili la mkopo haswa kwa wale ambao labda wanataka kufanya biashara na kujikimu kimaisha. Kuna wale ambao labda wanaogopa, wana wasiwasi kuchukua mkopo, na kuna wale wanachukua mkopo lakini wanahisia huenda nikafanya biashara kama hii ama nikafanya kilimo na nisije kuwa na uwezo wa kulipa mkopo, labda huenda ikawarudisha nyuma kidogo na kuwalemeza.
Asante sana. Mambo ya mkopo kwa hii nchi imesaidia zaidi. Ukiona mashirika mbalimbali kama benki, kama SACCOS, kama cooperatives, kama hizi vyama vya wamama, imesaidia zaidi. Jambo tu ambalo linaleta tashwishi kidogo ni wakati unachukua mkopo na hujui unaenda kulifanyia nini. Mara mingi nikikuwa huko katika nyumbani, nikiwa kwetu huko Kitale, kuna mashirika mingi ilikuwa inaunganisha wamama, inawapa mikopo, inaunganisha wengine pia kwa makundi kama ya watu 20 20, inawapa mikopo. Ukiona wale walitumia mikopo yao vizuri, walienda mbali, haswa kina mama. Kina mama kwa mkopo zaidi katika hii nchi wamejiendeleza kwa sababu wanajua wako na ile inaitwa financial discipline. So ukiwa na hiyo tabia na hulka mzuri ya kutumia fedha kama kina mama, mambo ya mkopo kwako itakuwa, kwa sababu wamama ni waaminifu, wengi ni waaminifu, utaenda mbali. Lakini kukiweko na shida ya kwamba hauna uwezo wa kuweza kukuwa na ile financial discipline, mambo yako itakuwa ngumu. La pili ni kwamba serikali pia imejikaza kuleta ile mkopo wa haraka. Kuna hii Hustler Fund, kuna mambo ya KIE, Kenya Industrial Estates, kuna ile ya wamama inaitwa Women Enterprise Fund, kuna Youth Enterprise Fund, kuna ingine inaitwa Uwezo Fund, kuna hii ingine pia wameleta ya wamama pia ya Biashara Fund. Tuko na mikopo mingi mingi, serikali inapeana mikopo, benki zinapeana mikopo, mashirika za fedha hizi SACCOS na cooperatives zinapeana mikopo. Jambo ambalo tuko naye shida ni capacity building, sensitization na ile kufunza watu financial management. Mimi naweza kuwa niko hapa kwa sasa, naweza kuwa najua mambo ya uchumi, naongea vizuri mambo ya economics, but ikifika nikiwekewa shilingi milioni 1 hapa sasa, mimi nitakuwa natembea nazo, nitakuwa natoa kwa M-Pesa, naweka M-Shwari, natoa M-Shwari, naweka, naenda Java nakula, nikitoka Java naenda Stanley Serova, natoka Stanley Serova, unaelewa?
Kutekeleza inakushinda.
Ile financial discipline ninakosa.
Hauna.
Jambo kubwa ni kwamba kama hujui kutumia, na ndio unaona mambo ya Hustler Fund kwa mara mingi. Ukiona hii Hustler Fund imekuja, si kwa sababu ya kwamba inataka kufunza watu financial discipline. Jinsi mimi niliona na nilisoma mimi mwenyewe mambo ya savings. Sisi tuko na poor saving culture. Na ukiona mtu ule pia anajua kusave vizuri, huyo mtu pia anajua kutumia pesa zake vizuri. Kama utajua kutumia shilingi 500, na nimerudia hapa mara mingi, hata ukipewa leo shilingi milioni 100 utajua kutumia. Huwezi sema hii shilingi 500 ambayo nimepewa mkopo ni kidogo, nataka nipewe milioni 2 ama 200,000 nitajua kuzitumia. So mambo ambayo inatakana kuzingatiwa zaidi, na hii ni maana ya serikali, mashirika yasiyo ya serikali na benki za hapa nchini na shule, inatakana kufunza watu mambo ya financial discipline. Na financial discipline inaanza kwa saving na expenditure. Hakuna jambo lingine. Yeah.
Naam, Kennedy, swala hili tu labda la kuhusiana na mkopo tukirudilia tu, labda kama vijana, kwa sababu naona unasimamia sana vijana, haswa wale ambao wanaangazia biashara, wamejiajiri wenyewe, kama wewe unafanya masuala ya mboga, kuuza mboga. Vijana ambao wanaitisha mkopo, unaona kwamba wengi wanajiingiza katika kubet. Kuna wale ambao wanatumia pesa vibaya. Unaona kwamba kuna haja labda ya vijana hao kupewa mafunzo. Wewe una mafunzo ya kuweza kujikimu, kuweza kuweka pesa vizuri.
Naam. Lakini kubet, ningependa kukosoa, kubet ni gambling. Hiyo si mkopo.
Ni pamoja na ukichukua mkopo unaitumia vibaya, moja ya njia ambazo unaweza tumia vibaya ni kubet.
Naam.
Ukitumia pesa pale, kwa ndio maana nimejaribu kukisema hivyo.
Oh, sawa. Sasa sisi kama vijana tukipata pesa kwanza hii loan, ningependa kuambia vijana wajue kuwekelea. Ni better utumie yote kwa biashara juu inaweza rudi ama isiporudi yote inaweza kuchoma. Kama biashara yetu ya kuuza hizi vitu ripe, hiyo inaweza choma ama irudi half, lakini haiwezi kosa kurudi. Naam.
Alafu mahali kaa nafanya Marikiti, mikopo yetu haiwezi tufikia tukipatiwa na serikali yote. Juu first napitia through the chairman of the market. Akitumia through the chairman anaweza loot tupatiwe less. Sa nowadays tuna create groups. For instance, mi ni secretary wa Ukweli Self Help Group. Yeah. Mnashikana watu kama 10. Alafu wakati wa loan, for instance, Minister of Agriculture, there's a time alikuja kwa soko. Sasa the chairman of the group and the treasurer ndio wanaenda wanapatiwa pesa, nyinyi mnajisaidia, mnajikimu kinyinyi. So mnaweza ekelea kazi. Yeah.
Labda kwa yule ambaye anafanya biashara pale kama ya mboga, unasema unafanya ya kuuza limau, mtu anaweza jihusisha na biashara tofauti tofauti pale ama inakuwa ni kama kubahatisha, bahati nasibu?
Unaweza uza, is a free market, Marikiti. So unaweza uza kitu unataka. Yeah. Bora usimix. So ukimix itakuwa shida kwa city council officer huko. Yeah, ukimix watakwambia huwezi uzia sokoni. Sasa itabidi uende uzie huku hawking.
Nje.
Yeah.
Kwa hivyo pale marikiti ndani huwezi changanya, lakini kwa wale ambao wanauza nje wana nafasi ya kuuza.
Naam. Wanaruhusiwa kuchanganya. Ukiona lime haikupeleki vizuri, unatafuta kitu ingine kama tikiti maji. Tikiti maji unaweza changanya na nanasi. Hizo zinaingiana, ama limau unaweza changanya na ginger. Yeah.
Naam, shukran sana. Jane, tukiangazia biashara hiyo labda kule ya kuuza mitumba, kwa vijana labda ungependa kueleza nini, ama kwa yule ambaye mtu yote, si lazima kijana, kwa sababu tunaona tukiangalia hapa gharama ya maisha inaathiri mtu yoyote, kila mtu hapa nchini. Kwa yule ambaye labda angetaka kuanza, anataka kufanya biashara kama hiyo, ungemwambia nini labda? Haswa wakati huu.
Wakati huu ni it's the best time kuanza biashara kwa sababu itakufunza on the ground. Kwa sababu mambo ni magumu sana. So ukienda kwenye biashara saa hizi hakuna kitu hautasoma. Utakaa bila kuuza siku moja, utakaa siku mbili uuze, utaelewa like ups and downs za biashara. Ile kitu naweza ambia watu na ile kitu huwa nafanya katika Best Mitumba Bales, huwa nafanya training. And this training nimeona imesaidia watu sana kuelewa ataanza biashara aje, atasave aje na ataweza kubuild capital yake aje. Because one weakness tuko nayo kama sisi wanabiashara, ukishapewa 10 million ufanye biashara, you don't know how to grow the capital. And growing the capital is what makes you una grow kama mwanabiashara. Sasa sisi wenye tuko hapa wanabiashara, wenye ambao bado tuko kwa biashara, before tugojee serikali na mashirika zingine zifunze watu kuanzisha biashara, we can ourselves we can still do the same. Kama mimi wenye wananijua na wenye wanafanya biashara na sisi, kabla nikuuzie ni lazima nikae na wewe nikupeleke katika training. Nikuelezee umechukua mzigo, hii mzigo unafaa kuuza kwa siku ngapi, na after hizo siku unafaa kurudia ingine after siku ngapi. Kwa sababu usipomwelezea hivyo, pesa ina tamaa sana. Especially pesa najua anaelewa kama sasa hii ya matunda na yetu ya mtumba ni pesa unatengeneza kila siku, ni kama pesa ya makanga. Kila siku unapata, unapata, unapata. Usipokuwa na what he is saying about financial discipline, hautaweza kugrow capital yako. Utakuwa ukitoa tu, ukitoa tu, lakini mwisho unaona biashara ime. Ile kitu naweza sisitiza sana, sisi wanabiashara wenye tunauzia wenye wanaenda kuuza, tafadhali tunaweza kuwa na hata serikali ikiweza to support, to create awareness and even to train these people who are starting small in business, wakienda huko nje watafanya biashara aje. Kwa sababu one, kama mtu kama sisi wenye tumefanya for 10 or 5 years, tunawatrain na experience, hatuwatrain kitu hatujajua. So vijana wote, wamama, watu wenye wako huko nje wangetaka kuanzisha biashara, tuseme kama ya mtumba pahali niko, mimi nina uwezo wa kuwafunza kidogo. Si ati I'm an expert, but nitamfunza jinsi kutokana na experience yangu. So sungefanya hivyo sisi wote kwa hii nchi, enyewe uchumi yetu ingebadilika sana.
Wengine pia wangesaidika.
Wangesaidika, because usiuzie mtu kitu tu kwa sababu kuna mtu atachukua mandizi kwa sababu anauzanga mandizi na inaisha haraka. Lakini hajui hii mandizi imetoka wapi, Ametumia pesa ngapi hadi ifike hapo?
Hajui,
Hii mandizi inafaa kukaa kwa soko siku ngapi before achukue ingine? So kama kijana kama huyu angeweza kupewa uwezo, aende huko nje aongeleshe vijana wengine, nikichukua mandizi ninakaanga nayo hizi siku na ninafaa kuleta ingine. Watu kama wa bodaboda, mtu akichukua loan, yeah, akichukua loan, tunafaa wanaelezewa hii loan, ujue si pikipiki si yako, ni lazima ulipe So you help them build, and when we build our capital, we build the economy.
Na tukimalizia malizia, hatuna muda. Loan. Naam, asante sana Jane Kang'ethe, mkurugenzi mkuu Best Mitumba Bales Gikomba. Shukran sana Philemon Kirwa ambaye ni mwanauchumi, Muchwenge Henry, mweka hazina usalama bodaboda Nairobi, na Kennedy Omondi Juma ambaye ni mfanyabiashara ya mboga humu jijini Nairobi. Mtazamaji, shukran sana kwa muda wako. Naitwa Nur Abdulaziz. Baada ya muda usiokuwa mrefu nitakuwa narejea na taarifa zetu za NTV Adhuhuri. Usiende mbali.